Yes.
Habari ya saa hii?
Poa sana wewe.
Poa.
Kwa fresh.
Uko fit?
Nimepigwa simu ambapo kuna mgonjwa nje niona.
Mgonjwa yuko.
Ako ndani.
Yuko ndani.
Na Sofi kweli leo hapo?
Sofi yuko.
Ah. Ah, sawa chani.
Wewe ndio daktari.
Mimi ndo daktari mzee.
Nimejua kweli mnyonge ana haki. Kwani hii hospitali yenu ninyi mwalipia maiti ama mwalipia uzima wa mtu? Maanake mimi mwanishangaza mimi. Unalipia pesa nyingi alafu huduma duni kabisa. Tangu ulipopigiwa simu daktari hujafika mpaka saa hii unaanza. Kama ni mtoto wako ungekubali wewe.
Mzee samahani, acha tukashughulikia mgonjwa.
Lakini kama ni mwanawe angekubali huyu.
Sawa mzee, tusubiri hapo. Yes.
Mtu unalipa pesa nyingi, huduma duni. Namna gani hiyo? Hata nikusalimia daktari, naona sijafanya makosa. Habari yako?
Nzuri sana mzee.
Salama. Nikuulize, mbona hizi kuku zenu mnenda rudi pita rudi huku, mbona mimi sielewi?
Kiona kobe kainama, jua katunga sheria.
Yule aliyefanya kazi ni mwingine na ameniambia kwamba baada ya kwamba yani juze, kwanza yuko wapi huyu? Huyo daktari yuko wapi?
Daktari ametoka.
Ametoka akiwa amefanya kazi na hajanipatia majibu na ametoka.
Ungeuliza kwa upole mzee.
Kwani ninyi mnakaaje hapa? Si mimi nimelipa?
Hata kama umelipa. Na yeye ana uchungu, mtoto wake amefariki. Na amekuja amekuokolea mtoto wako hapa. Wewe unaongea tu.
Ninyi hichi kibanda chenu mnachokiita hospitali hiki, mmejaza Maisraeli hapa ndani kuchukua maroho za watu. Mnacheza na maisha ya mtoto wangu.
Sasa ungejua mtoto wako alikuwa hivi toka mwanzo. Amekuwa hivi toka mwanzo mtoto wako. Ungejua mzee, haungeongea hivyo. Yaani mtu ameacha mazishi ya mtoto wake, amekuja kuokolea mtoto wako, lakini still bado na shout.
Kwa nini sasa hajaniambia amefikia wapi?
Kwani kila kitu akwambie wewe?
Alikuwa anamwambia nani?
Sasa ameniagizia mimi na kila kitu nitakupatia. Information zote niko nazo. Utaniuliza mimi, majibu mimi nitakupa.
Wewe ndio uliyefanya hiyo kazi.
Si mimi lakini nitakupatia mimi majibu. Si mimi ndo amenituma, mimi ndo nitakupatia majibu.
Kumbuka nimelipa.
Hata kama umelipa mzee, mimi ndo nitakupatia majibu mzee.
Kumbuka nimelipa.
Sawa sawa. Mrembo. Mrembo. Mambo?
Poa.
Unajisikiaje sasa?
Niko na nafuu kidogo.
Haya, mama, kuliendaje mpaka ukafika mahali hapa?
Mapenzi.
Mapenzi yana nini?
Nilikuwa na boyfriend wangu mimi.
Ndio.
Alikuwa amenipenda sana
Ndio.
kiasi cha kuwa mimi sikuwa najua itakuja nifikishe mahali kama hapa. Nakumbuka mara ya mwisho tukionana,
Ndio.
nilimwelezea kuwa mimi nilikuwa nimeenda nikapima
Ndio.
na nikapata kuwa nilikuwa ni mjamzito.
Mhm.
Sasa mimi kwa akili yangu nilikuwa nimekubali kuwa kwa sababu alikuwa ananipenda na sasa ni ujauzito, atanioa kama vile venye tulikuwa tumekubaliana
Ndio. Ndio. Mhm.
na tuanze maisha.
Ndio.
Lakini sasa kinyume na mafikirio yake, akawa amenishauri nitoe ujauzito.
Mhm. Sasa mtoe ujauzito na mlikuwa mnaishi nyote na alikuahidi kuwa atakuoa.
Siwezi elewa kwa sababu alikuwa amesema alikuwa bado muda.
Mhm.
Lakini after nimemwelezea hivyo ndo alinifukuza na nikaenda kwetu kwa sababu nilikuwa nimekataa kutoa ujauzito.
Mhm. Sasa nikuulize, wakati mkiishi nyote alikuwa nyumbani anajulikana?
Hapana. So ikabidi amekuja nyumbani after a while.
Ndio. Mhm.
Akamwelezea mamangu kuwa alikuwa amebadilika
Ndio.
na kwa wakati huo alikuwa yuko tayari kulea huyo mtoto.
Mhm.
Mamangu kwa sababu ya huruma yake na kwa sababu hali ya pale nyumbani ilikuwa ngumu, akaniambia tu kwa sababu huyo ndo babake mtoto nirudi na nikaishi na yeye.
Ndio. Mhm. Ndio. Sasa ni nini chenye kilimbadilisha? Si yeye alikufukuza?
Siwezi eleza. Lakini zaidi ya hapo,
Ndio.
nilipofika hapo kwake,
Mhm.
aliniambia kuwa alikuwa amebadilika na kudhihirisha kuwa alikuwa amebadilika zaidi, alikuwa anataka kunitoa out.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hivyo ndo tulienda kwa hoteli moja kubwa hapa mjini.
Ndio. Mhm.
Akaagiza vinywaji,
Mhm.
kisha akaniambia anataka kunisurprise.
Mhm.
Nikafunga macho.
Ndio.
Kufungua alikuwa ameshika pete mkononi.
Mhm.
Akaniambia kuwa atanivalisha hiyo pete na kunioa kabisa pindi nikimaliza kunywa hivyo vinywaji.
Mhm. Mhm.
Nilikunywa hicho kinywaji
Ndio.
na from hapo siwezi eleza kama ni nini chenye kilikuwa mpaka nimejikuta hapa.
Pole pole mama, usilie. Usilie. Kwa saa hii uchunguzi tumefanya, bado picha tu peke yake. Sawa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama. Sawa. Ehe, umesema anaitwa nani?
Robert Bonge,
Robert Bonge.
mfanya biashara ndogo ndogo,
Anaishi mtaa gani?
anafanya tu hapa RJ Street.
Mm. Okay. Na hizi nyumba zenye anaishi ni za kupanga ama ni zake?
Ni nyumba za kupanga.
Za kupanga. Na umesema ni Robert Bonge, na huyu Bonge ni nani wake?
Samahani, ni baba yake.
Mm.
Yeye ndo alijenga hizo nyumba na yeye ndo anazimiliki.
Okay. Na huyu Bonge yuko wapi?
Baba yake yuko kijijini, alijenga hizo nyumba akamwachia Robert kama msimamizi.
Ni sawa sawa. Habari zake utazipata hivi karibuni. Sasa mimi acha niende niangalie wagonjwa wengine. Sawa.
Bibi uko hapa.
Yes, babe, number.
What are you doing here?
I'm working, babe.
Why are you not picking my calls?
No, I've been busy.
Busy.
Yeah, I had a client to attend.
So your work is more important than your child.
Babe, have a seat.
A seat. Na ile mazishi nani ataangalia kule? Watu watasemaje?
Can you understand?
Ah. So ni ukweli?
At least give me time to explain this.
Ni ukweli tulisacrifice mtoto?
No, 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 stop.
No, ulitoa sacrifice mtoto?
No, babe, acha hizo.
And why are you here?
I'm working.
You're working and your child is there.
Babe, acha hizo, please.
For real?
Just have a seat. We talk about this.
Hakuna sita hapa tunakaa.
Okay, can you do that now outside the office?
I need an explanation now.
Okay, give me that time. Can we do that here or outside?
Right here.
No, no, can't do it here. This is in the office.
Okay, after you.
Okay, thank you.
After you.
Okay, mom, relax.
After you. I need an explanation. So
You know,
I need a very clear explanation.
Hey, kidogo. Kwani kunaendelea nini hapa? Daktari, kunaendelea nini hapa?
Who is this?
Okay, this is my client. Eh?
Okay.
Huyu ni client wangu. Mzee. I'm sorry maybe hujapata the clear picture about this issue, but nilikuwa mazishini, mazishi ya kijana wangu na sijamaliza, imebidi nitoke mapema juu nimepigwa simu nije ni attend mgonjwa. Sikujua mgonjwa ni kijana wako. So najua hujapata hiyo picha.
Nitaelewaje na mimi nimekuwa pale nikaambiwa umeenda mazishi ya mtoto wako huko hapa hivi, si wewe ni daktari?
Ni kweli na suppose kuwa mazishini hata saa hii, lakini sasa kulikuwa na report lazima ni submit kwa ofisi, so sijatoka, but nikitoka hapa immediately naenda huko. Hata mke wangu ako hapa kwa jambo hilo hilo moja, kwa nini siko mazishi? So samahani mzee.
So sasa unatoka kwa mazishi.
Hatujamaliza mazishi, ni kutoka, nimetoka ghafla kwa sababu hiyo simu nimepigiwa. So naomba unielewe tu.
Daktari, mimi nasema pole kwa sababu huyu mtu wako ndiye amekosa kunielezea vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hivyo naomba msamaha daktari.
It's okay, it's okay.
Samahani sana.
Haina shida. Haina shida.
Samahani, samahani kabisa.
Umesaidika lakini.
Nimesaidika, hata mtoto amepata madawa.
Ah, haina shida.
Nimeshukuru sana.
Ah, karibu sana.
Asante. Shukrani.
So sorry. I didn't know that.
Babe, sometimes you need to understand the situation.
Sorry, I'm so sorry. I didn't know.
Okay, Robert.
Yes.
Nikiangalia majibu yako naona kila kitu iko sawa, lakini kuna vitu pia itabidi uachane navyo kabisa, maanake vitakuletea madhara makubwa. Kuna dawa pia nitakuandikia ambazo zitakusaidia, lakini ningependa uachane kabisa na mihadarati kwa sababu itakugharimu pakubwa.
Saizi dokta, hivi ninavyokuambia, kwa hali niliyopitia mimi na madawa saizi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ni uachane kabisa kwa sababu sasa hii utakuwa sawa kabisa, lakini wakati unarudia sasa inaweza kugharimu maisha yako, itakuwa haina faida yoyote. So ni hayo tu, wewe mwenyewe ujue kujichunga.
Mimi na madawa saizi ni vitu viwili.
So ile ripoti nyingine alikuwa amesema mzee anakuja nayo.
Mzee ndio anashughulikia.
Oh, ah, karibu karibu.
Habari daktari.
Nzuri sana.
Nzuri.
Oh, ile ripoti.
Ndio.
Okay. Okay, maana pia iko sawa. Okay, so kuna kijana anaendelea vizuri na kuna madawa nitawaandikia ambayo pia atamsaidia kurudisha nguvu, lakini kuna dawa zingine pia itabidi asitumie na maziwa, itabidi aache maziwa mpaka amalize hii dose kwanza.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia la msingi ni kwamba ale vyakula vya nguvu, maanake damu yake tumeangalia iko chini sana.
Mhm. Mm. Na labda daktari, kuna vyakula labda pengine atumie na vingine asitumie, labda kitu kama hivyo.
Kitu chenye naweza kwambia ni kwamba kuna dawa ambazo utampatia ambazo zitakuwa ziambatani na maziwa, so wakati anazikula ama sasa asitumie maziwa wakati anatumia hizo dawa, lakini pia atakula vyakula vya kurudisha damu mwilini kama vile beetroot, mboga mboga vile carbohydrates zitamsaidia. So muangalie tu, with time atakuwa sawa.
Na labda swali langu lingine daktari, kile kipindi umekuwa na Robert hapa, labda umejaribu kumpatia ushauri kidogo.
Yes. Tulikuwa tunaongea na yeye, tumeongea mengi, Ila la msingi ni kwamba nilikuwa nimemwambia aachane kabisa na mihadarati, manake itamwathiri pakubwa. Sahihi atakuwa sawa, lakini the moment tu anairudia itamletea madhara makubwa sana.
Robert, mara ngapi nimekuonya kuhusu hivi vitu?
Yes.
Mara ngapi nimekuambia Robert? Unaona mahali imekufikisha sasa? Umeona?
Umeona mzee. Siwezi nikarudia mzee.
Haya, sawa. Sasa baba, mtapitia hapo kwa reception, utaenda na hii ripoti utasubmit hapo, alafu atakuandikia dawa zingine. Ndio kuna karatasi pia nimemwachia hizo dawa zingine za kumaliza.
Ni sawa sawa daktari. Mimi nimeshukuru na tutaendelea tu tukiwasiliana. In case of anything tutawasiliana.
Haina shida, namba yangu iko kwa hizo receipt hapo Haya, sawa, karibu.
Ni sawa sawa daktari. Asante sana.
Haya, shukrani.
Asante.
Utakuwa sawa basi. Utakuwa sawa.
Mama, kulingana na maagizo ya daktari hapa, naona imefika time yako ya kwenda nyumbani. Sijui kama kuna mtu mwingine mwenye anaweza kukusimamia ama. Hapana, hakuna mtu. Ni mimi tu. Sijapiga simu nyumbani na wala hata hawajui niko hapa. So naona tu ni release nikiwa peke yangu.
Sawa. Itabidi sasa twende nawe mpaka reception, kuna vitu shughulikia alafu uende nyumbani. Sawa sawa. Haya, sawa, twende.
Hebu nimalizieni na mimi niende.
Yaani kwa yale machungu ambayo umenisababishia mimi, sitawahi kukusamehe.
Robert, kuna nini?
Ah, ni issues tu ndogo ndogo mzee. Tazishughulisha lakini.
Hebu nimalizeni, nipeni niende.
Sasa hivi naweza enda nyumbani sasa. Nenda nyumbani. Sawa. Haya.
Hebu nipatie hiyo list yangu. Kwani mzee kuna nini?
Ah, ni shida tu ndogo ndogo mzee.
Shida ndogo ndogo, shida gani? Mbona issue zako haziishi mara kwa mara Robert?
Yo mwanangu vipi? Nisubiri hapo hapo. Yaani mwanangu kati ya wana niliowakubali wewe ulikuwa wa kwanza mwanangu. Lakini sasa hivi ninavyokuambia mimi nimekushusha chini. Yaani mwanangu wewe ni wa kunifanyia hivi mimi wewe.
Oya, hizo ndo salamu baba.
Washusha pumzi sasa.
Hizo ndo salamu nakwambia.
Sasa watarajia salamu gani? Siku tatu nimelala hospitali lakini kuja kuniangalia pia ni kipengele.
Sijakataa mwanangu umelazwa, sawa? Lakini tumekutana, salamu mwanzo muhimu.
Nikusalimie vipi wewe? Yaani mwanangu mimi ninaumwa nalala hospitali siku karibu tatu, wewe atakuja kuniona inakuwa kipengele.
Oya babu, hauna namba yangu bro.
Sasa hivi ninavyokuambia mimi na wewe saa hizi hesabu zero.
Siku hesabu zero mwanangu, hauna namba yangu.
Sasa kwani lazima nikupigie mimi?
Si ungenitafuta basi.
Wewe ulikuwa unashindwa kunitafuta mimi.
Oya mwanangu ni kweli lakini nimetoka OC. Unaona?
Wewe ulikuwa unashindwa kunitafuta mimi.
Njoo moja unicheki. Unaona?
Siku zote hizo nimekuwa hospitali kuja kuniangalia kipengele. Saa hizi nimekuja niko nyumbani kuja kuniangalia pia ni kipengele.
Sio shida kaka, lakini cheki. Oya umetoka OC.
Aha.
Oya nipigie simu, si namba yangu uko nayo. Nipigie mwanangu, nimetoka OC, niko ghetto, njoo nicheki basi na
Wewe ulinipeza lini saa hizi? Yaenda wiki sasa.
wiki mbili bro.
Wiki mbili kunitafuta ni kipengele. Huwezi kunitafuta.
Anyway, sawa, wewe watakaje mwanangu?
Sasa hivi ninavyokuambia mimi na wewe saa hizi hesabu zero. Hakuna uwana tena kati yangu mimi na wewe.
Wewe ni mwanangu bro, hata utazunguka lakini utarudi pale pale mwanangu, wewe ni mwanangu.
Saa hizi nitazunguka niende wapi? Saa hizi mimi hesabu zero. Mimi mwanzo saa hizi tumekatana kabisa. Hakuna uwana tena hapa.
Shwari, lakini mwanangu mimi nakubali, najua utarudi pale, hauna kazi nyingine kaka.
Sawa. Sawa. Mimi nikubali niende wapi mimi? Sawa.
Ah, shwari.
Yaani mimi naja nikirudi naja na kutafuta namba na majirani haupo. Mtoto wa kike siku ya nne. Ulikuwa wapi siku zote nne hizi?
Mama.
Umepata na nini tena mwanangu? Hebu kaa kwanza mwanangu. Nini kimekusibu mwanangu?
Mama, huwezi amini mama.
Nini tena?
Mama Robert.
Robert amefanyaje tena?
Hizo siku zote zenye umekuja hapa ukinitafuta mama, sikuwa hapa mimi.
Ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa nimelazwa mama.
Umelazwa?
Mama, huwezi amini Robert alitaka kuniua.
Alitaka kukuua? Kukuua vipi tena?
Mama, Robert aliniwekea dawa kutoa ujauzito.
Una kutoa ujauzito? Yaani hivi kumaanisha hapo una ujauzito?
Ujauzito umetoka.
Yaani kijana ajui kwamba kutoa ujauzito ni hatia. Huyu kijana anatafuta nini? Tulia mwanangu. Yaani mimi nitabidi lazima sheria ifuate mkondo.
Pale juzi tulikuwa pale hospitalini, kuna ule msichana alikuja pale na nikakuuliza, ukaanza kunipeleka hivi. Nikuuliza ule msichana ni nani na mna kisa gani wewe na yeye?
Mzee, yule msichana na mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea. Ile ni shobo zake tu, ile niona mwenyewe nimetakata zangu pale. Yeye mwenyewe akaleta tu shobo zake anataka kunifahamu. Lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu na yeye.
Angekuleta juu namna ile?
Si ndo nakwambia mzee, ni shobo zake zile. Yule msichana mimi simjui kabisa mzee.
Wacha nikwambie hivi, we nifiche tu nipeleke huku na huku, lakini siku moja hii itakugharimu.
Wewe shwari na kwani za madei.
Oh, vipi? Kwema tu.
Ah, mimi nakutafuta mjengoni kule mwanangu.
Leo umeamua ndo nipitie sasa.
Leo ndo ni mamangu pitie mwanangu.
Sababu asubuhi nimekuchamba au wasemaje sasa?
Mzee, hata sio hivyo mwanangu. Wewe ni mwanangu, unaona? Licha ya kwamba tumeongea asubuhi nini, lakini mimi hata hiyo sikuchukulia. Ila mimi nimekuja niko na biashara hapa mwanangu. Biashara yetu ni ile ile.
Nilijua tu kunitafuta kote huko si kwa lingine. Mzigo tu. Sasa wewe angalia, wewe fanya hivi. Mimi nitakutafuta, acha nilifikirie hilo swali.
Au sio? Basi ukifikiria ukipata jibu mimi niko mjengoni.
Sawa.
Sawa.
Mwanangu, yani una mizingo kinoma yani. Yaani simu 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 tu. Sasa ulikuwa wataka nini sasa?
Hebu kaa kwanza.
Ah, mwanangu umenizingua sana. Ah, niambie.
Ndio salamu hizo.
Sasa salamu za nini? Sio mwenyewe ni mzima.
Yaani baby umenishinda tabia kabisa. Chenye nimekuitia hapa mpaka unanitoa mzi kabisa.
Ongea basi, mimi niko na haraka. Sasa hizi ninapigwa simu na wateja zaidi ya watano sasa hivi. Wanataka mzigo. Wewe niambie, nataka nitoke.
Nikuulize swali. Unaweza achana na hii biashara yako ya bangi, maana toka umekuja hapo yani mpaka hapa kumejaa kunanuka bangi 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 bangi.
Sasa acha nikwambie, hizo bangi zenye unazisikia za toa harufu yake kwangu, hizo ndo zinafanya unasuka vizuri, hizo ndo zinafanya unatakata, hizo ndo zinafanya unavaa vizuri. Na hata kwenye unalala pale, hakuna siku hata moja nani landlord wako atakuitisha rent. Mimi ndo nalipa.
Na hizo bangi hizo zenye unazisema hizo ndo zalipa hiyo rent.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa mimi yani sijajua kuwa nilikuwa nang'ara, sijui nafanya nini, nakula, nalipwa rent kwa sababu ya pesa za bangi.
Si ndio? Sasa unaona
Basi ningejua hustle ni hiyo, mimi hata ningesema tuachane toka kitambo.
wewe unaona ni biashara gani nyingine inaweza nikafanya mimi ukapendeza kama hivyo?
Ngoja nikwambie kitu, si watu wote wenye wana hustle sasa wanauza bangi. Sasa utafute hustle tu ingine, heri hata uuze maji basi.
Sasa saizi kama gani? Sasa mimi niuze maji, mimi nitembeze tu mtaani mkokoteni mkokoteni nikiuza maji.
Kwa sababu ni yenye iko legal. Hebu ona sasa mpaka umebidi unajificha ficha.
Sasa najificha, si tunajificha ndo tule.
Mimi sipendezwi na hii kitu. Bebu unaweza acha hii kitu kweli?
Sasa nitaachaje? Nikiacha alafu utaishije? Wewe unataka mwisho wa siku uje uniache bure ama sasa kama gani?
Hustle ni nyingi beba, hustle ni nyingi, si lazima bangi, si lazima bangi, si maji peke yake.
Kama gani? Wewe unataka mimi niuze maji, mimi niuze maji. Sasa ni biashara gani nyingine naweza nikafanya mimi? Angalia kama hauna ulichonitia hapa, mimi nitoke niende zangu.
Sawa, mimi nilikuwa nimekuitia hicho, lakini kwa sababu pia hujataka kunisikiliza na hutaki kuchange, mimi nitafanyaje?
Sasa angalia, mimi mwenyewe nilikuwa na dili kabambe, nilikuwa nataka wewe uwe mwanachini wangu. Wewe una supply mizigo mizigo mizigo.
Hiyo mizigo yenyewe unaongelea ni hiyo bangi, si ndio?
Si ndio?
Hauna umwana roho. Mimi niuze bangi.
Mimi ndo mwana roho sasa. Wewe ujisikii vile unatoa harufu ya moyo.
Sawa. Wewe nenda tu.
Wewe wewe naona uko kwenye tumefika sana na umesaidia.
Sawa. Mtu akijua anapenda.
Robert, bado uko hapa? Nimekwambia nini mimi asubuhi?
Si umeniambia niende kijijini. Sasa mimi nitaendaje kijijini mzee?
Utaendaje kijijini?
Sasa nitakaa vipi kule kijijini mzee mimi?
Hapa unakaa vipi?
Sina kaa tu simple life. Sasa huko mzee mimi nikirudi kijijini shwari mimi.
Ukisema hivyo unaniambia nini Robert?
Siku eti nakwambia nini? Mi mzee ninataka nibaki hapa mjini, lakini nitafanya biashara nyingine tofauti. Ni wewe tu ni uniangalie tu mtaji wowote. Mimi nifanye tu biashara za hapa. Mimi sikuenda kule sababu nilijua ukirudi hapa nitakuelezea hivi.
Ushawahi kuniambia hilo siku moja?
Sijakwambia lakini ndo saa hizi nimekwambia.
Sasa basi fanya hivi. Chukua mizigo yako, rudi kijijini. Mimi na ahadi ya pesa baada ya miezi mitatu. Zikiingia zile pesa, utapata mtaji wako, utaendelea na kazi yako.
Sure bet.
Nishawahi kukudanganya siku moja?
Haujawahi lakini tuwekane wazi mzee.
Nimekwambia Robert, tusishindane. Kuna nini? Pendo, una nini hapa?
Nimemleta huyu kijana huyu. Huyu kijana nimeleta askari amkamate manake alitaka kuniulia mwanangu.
Anamuua kwa njia gani?
Alimtoa mwanangu mimba. Mwanangu amekaa hospitali siku 3. Mwanangu hajiwezi, mahututi kwa sababu yake. Wataka kuniulia mwanangu kwa nini?
Pendo, unamjua vizuri huyu kijana?
Mimi simjui, nilitambulishwa tu na mwanangu.
Wakati ukitoka kwangu, si uniachia mtoto mdogo? Ndiye huyu Robert.
Kwa hiyo mzee, inamaanisha ni mamangu.
Huyu ni mamako mzazi.
Sasa mzee, si mngetuambia before hiyo. Mimi nakuuliza mzazi wangu wa kike uko wapi?
Mamako ametoka kwangu kwa njia ya kutetanisha.
Sasa si ungeniambia mzee, mimi ni mtoto wa kiume naelewa mzee. Sasa angalia majanga yote haya. Sasa mmeona sasa kwenye tumefikia leo.
Mamako alitoka kwangu kwa njia ya kutetanisha.
Lakini sikupenda kwangu mimi.
Sasa angalia kwenye tumefika sasa.
Naomba unisamehe mwanangu. Unakumbuka nilitoka nyumbani kwako na ujauzito?
Nakumbuka vizuri sana.
Huyo msichana aliyotaka kumuua huyu ndio huyo mwanangu.
My God.
Sasa unamaanisha basi dada yangu sasa.
Unaona sasa Pendo? Pendo, unaona Pendo? Na nilikuwa nikikwambia kule Pendo.
Lakini si makosa yangu.
Makosa ya nani Pendo? Ujana. Unaona mahali tupo saa hii?
Nikushawishika tu marafiki, lakini wakati huo basi nilikuwa bado ni kijana. Si makosa yangu.
Sasa uko tayari kumfunga mwanao?
Afande, naomba mwache mwanangu afande.
Mama, kwa hili haliwezekani.
Nakuomba afande, hili jambo lishakuwa zito, lishakuwa la kifamilia, na kuomba utuache, tutaongea wenyewe.
Hili jambo tayari liko ofisini. Siwezi kumwachilia. Mzee, samahani. Naondoka na mtoto wako. Utatufuata polisi.
Nilikwambiaje Pendo? Nilikuwa nikikushauri Pendo. Pendo, silikuwa nikikushauri Pendo. Unaona sasa? Umeona Pendo sasa? Aibu gani Pendo hii?